Kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees.
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka.
Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika makala ya maoniyako katika runinga ya Hope Channel Kenya. Leo tunazungumzia mikinzano katika familia, ambapo katika vyombo vya habari hivi karibuni watu wameweza kuuana katika familia. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Ili kupata hali halisi, tuingie mitaa ya Nairobi tuelewe mambo jinsi yalivyo.
Ya, kwa hakika mimi wakati nilikuwa kijana mdogo nilikuwa naishi na babu. Na babu, sisi kama vijana tulikuwa tunafundishwa kila siku jinsi ya kuishi. Na kwa wakati wa sasa, kwa sababu familia nyingi zimeingiwa na hii hali ya watu kuuana, discipline imekosa kwa mtoto anapolelewa, hakuna ile discipline kutoka chini. Sababu si wakati tulikuwa na discipline kutoka chini, hata saa hii mambo kidogo ambayo tunatumia ile tulisaidiwa discipline na ule babu ambaye tulipata pale. Sasa hii umepata watu wengi wameingia na ile kuwa na, unapata saa hii hali ya Kikristo kwanza, maadili ya kikanisa imepotea. Hiyo ni ya kwanza. Watu wafuati ile maadili ya kikanisa ambao wangu walikuwa wakifuata kitambo. Pili, unapata watu wengi wamekuwa na ile hamu ya kuwa na mali. So, unapata wanaingia kwa ile uhusiano kwa hali ya kupata mali. So, unapata kama ni mke au kama ni mwanaume pale, unapata mwanamke ameingia kwa ile intention ya ile ya kupata nini? Ya kupata mali kutoka kwa ule mwanaume. So, unapata mambo kama hayo inachangia watu kuuana kwa urahisi. Na pia umepata watu wengi kwa sasa ni kama utu imewapotea. Hawajali ile value, ile umuhimu wa kuwa na utu yani kwa mwanadamu mwenzake.
Nafikiri mambo ya ndoa ni mambo magumu, mambo ngumu sana, na mimi huhimiza kuwa kama ndoa haiwezi dumu, ni heri watu wachane kuliko kuweza kukatiza maisha ya mtu kwa vile manake maisha ni kitu muhimu. Mungu aliumba mtu akijua kwa nini anamuumba mtu. Wewe una haki ya kumnyang'anya mtu maisha kwa kuweza kwa vile kuwa labda yeye ni kisingizio ama yani ni kizuizi kwa mahitaji yako. So ni makosa sana, ni makosa sana kwa mtu kufanya tendo kama hilo, na sheria lazima ichukuliwe, hatua kali ichukuliwe kwa ambao kama ni kweli walihusika kwenye mauaji ya yule mama. Manake haifai hata kuchukua maisha ya mtu, manake labda unataka mtu anakuzuia kupata kitu kingine. Ndoa kama haiwezi faulu, kuna talaka au tupeana talaka na maisha yanaendelea. So kwa hivyo isiwe ni kuwa mtu anakuzuia labda kuwa na, ama mkae chini muelewane basi, bala we mpango wa kando mke wa pili.
Okay, about killing of or the case of infidelity, that one I don't blame anyone, but I can't blame the government or I can blame myself because it depends on how I was brought up and maybe how maybe idle I am to think such things or how uncertified I am, yeah, or maybe I don't have close friends who can advise me like those the guest speakers or the consultants, yeah.
Hapo mi as in hadi kwa Biblia imeandikwa, as in ule mtu mjinga duniani ni ule mwenye atainua mkono apige mwanamke. So kitu ya kwanza mi nakashifu wale watu wote walifanya hiyo kitendo, kani wanaume mi nawakashifu juu mwanaume mzima mwenye ako na akili timamu, hizo ni vitu hafai kuwa anafanya. As in, na pia kani weakness yenye aliona kwa mpango wa kando angefanya hivyo. As in, we are all human beings, so wangeenda mahali kando waongee, lakini sio kumuua. Mi hiyo si vizuri.
Kuhusiana na hili.
Maoni yangu ni kuwa huyu mwenye aliuawa Huyu mwenye waliuana, sijui kama walikuwa wanajuana kwa muda mrefu na huyu mwingine wa mpango wa kando. So ile kitu iko katika hii dunia sasa, sijui ni mambo ya monogamous ikiendelea. Naona ni polygamous juu ukiangalia watu wengi wako na mpango wa kando, lakini wakija kujuana inakuwa ni noma sana. Unapata hapo ndio vifo zinatoka, na hata hii polygamy ndio inaleta maugonjwa mingi sana hapa duniani. Ndio.
Counseling for the couples before you get into the relationship. Ndio saa mjue what the limits of the other person are. Ujue weaknesses na strengths zake, saa ndio muensure a better tomorrow for yourselves and your children.
Society tumekosea kutoka grassroots, sababu sisi kikwetu tunasema vimbu mzuri hutoka kipaliliwa. Sasa mzungu alikuja huku akaharibu hiyo mambo yote, akasema tuwe tuko equal, na sisi Mungu anasema kama bibi awe chini ya mwanaume. Pia waliharibu wakaweka shinda mingi nchi yetu. Sasa kila mtu anaamuka anakimbia kutafuta kazi, wakati angekuwa na mambo ya kutayarisha mtoto yake mpaka akue awe mzee kama mimi, bila kuiba, bila kufanya mambo maovu. Sasa watu waliachiliwa wajitawale, na ni mzungu anasema hali ya human right.
In a society, do you know a family? A family, it has its own rules. And then, what matters is the faithfulness. Faithfulness is to be considered. Ukiona kitu kaa hiyo mpango wa kando, mtu ako na hiyo tabia achukuliwe hatua.
Society haijakosea, but the problem is with us people. Sisi ndio tunajikosea. Manake most of the times utapata either one partner is faithful, the other one is not. Na hiyo ndio muundo ambao uko na vijana siku hizi. So utapata young couples wako na shida, wengine wako na pressure ya kuoa mpaka ana end up ku make wrong decisions. So we need to be guided according to the Bible actually, because most of us tunapotea tukiwa wachanga. So at the youthful stage we should seek advice from the people who are above. Polygamy families, I don't support that because it's no good actually, because God said He has created someone specifically for each and every one of us. So I think being polygamous, it's not.
Okay, one thing what I think is before you get involved with someone, maybe you were after money or maybe you were after something, maybe the material things about your wife, because there is no way unaweza shikana na mtu wa nje uwe bibi yako. Maybe bibi yako umekuwa naye for long, umeishi naye for long, umejuana, she knows in and out about your privacy and everything. So all I can say maybe okay, ni jina gani tutatumia? Because there is no love there. Maybe it's something to do with material things. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, hao ndio maoni ya Wakenya kuhusiana na swali ambalo limekuuliza kuhusu mikinzano iliyoko katika familia, ambapo tumeweza kushuhudia familia, watu wameweza kuuana katika familia. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili? Usikose kuungana nasi. Nimekuwa wako Robert Mose na kutakia wakati mwema.
Kwa maoni yangu naona kwamba matunda bado.
If as an individual you just say no to yourself, no corruption within yourself.
Problem ya kwanza ni drugs, ya pili ni drugs, ya tatu ni drugs.
Yes, we can cut the trees, but we make sure we also plant more trees.
Makanisa zingine watu wanamwabudu shetani. Sasa vitu kama hizi zinatendeka.